Polisi huko Kisumu wanamzuilia mtu mmoja mwenye umri wa miaka 27 ambaye alishukiwa kwa kumuua mamake katika hali isiyoeleweka. Jeff Onyango Nyawanda alidaiwa kumuua mamake Roselyne Nyawanda ambaye ni naibu mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Migingo Girls huko Kisumu kwa kutumia kisu cha jikoni kabla ya kuuteketeza mwili wake. Mwanahabari wetu Wycliffe Okech na taarifa kamili.
Shule ya upili ya Migingo Girls kwenye kaunti ya Kisumu imegubikiwa na msiba baada ya naibu wa mwalimu mkuu Roselyne Nyawanda kudaiwa kuuawa na mwanawe. Jeff Onyango Nyawanda mwenye umri wa miaka 27 alidaiwa kutekeleza uovu huo mnamo usiku wa Jumamosi, ambapo alisemekana kutumia kisu cha jikoni kumuua mamake kabla ya kuteketeza mwili huo.
We had an incident which was discovered yesterday. What was discovered was that we found that our deputy principal, who was called Madam Roselyne Nyawanda, was found dead in her house, and the body was burnt.
Mwili wa Roselyne uligunduliwa baadaye na mwanawe mwingine Jumapili jioni.
Of course, we promptly informed the police, who came to the site, and the investigations has been handed over to the police. It was an elder brother to this son who came in the evening and discovered about the death.
Kamishna wa kaunti ndogo ya Kadibo, Angeline Were, amesema mshukiwa huyo kwa sasa anazuiliwa na polisi ili kuwasaidia katika uchunguzi wa kubaini hali iliyosababisha mauaji hayo.
So I would just like us to remain calm. The police will do their work and give us a final report. But for now, the son who was in the house with the deputy principal is just being held as the prime suspect.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okech.